Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa inahusiana na moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vina trend sana kuanzia mwaka 2017 na kuendelea. Ni issue nzima ya baadhi ya tunzo zilikuwa zinagaiwa. Kulikuwa kuna tunzo nyingi sana upande wa Afrika, ukiachana na tunzo ambazo zilikuwa ndani ya nchi, ndani ya bara, na pia vile vile kulikuwa kuna tunzo ambazo zilikuwa nje ya bara kama vile Grammy, BET na nyingine kibao. Lakini kwa sasa hivi kwa muda kama miaka mitatu hivi au miwili iliyopita, tuzo ambazo tulikuwa tunazisikiliza zaidi na kuzifuatilia zilikuwa za nje ya bara la Afrika kama vile Grammy na nyingine kibao. Lakini kwa upande huu wa Afrika tunzo kama vile zilikuwa zimeanza kupoteza ile trending yake ambayo au ile hadhi na respect ambayo ilikuwa nazo. So kutokana na hilo basi ni kwamba kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba hivi karibuni bwana ni kwamba tunzo zimeanza kurudi tena, na moja kati ya tunzo maarufu sana Afrika zimeanza kuannounce categories za wale nominee, nomination zimeshatolewa, yani watu ambao wanashindania tunzo hizo. Sasa kwa upande wa Afrika bwana, kwa upande wa Tanzania kuna wasanii kadhaa wameshaanza kuwa nominated katika baadhi ya category. Nitakusomea category zote ambazo wasanii wa Tanzania wamepata nafasi hiyo. Ila kwa safari hii ni kwamba kumekuwa na mabadiliko kidogo, wasanii wengi sana wamepata nafasi na wengine wapya ambao hatujawahi kuwasikia wakiwa nominated, safari hii wamekuwa nominated katika tunzo hizo. Hizi ni tunzo za Afrima Music Awards ambazo ni kwamba siku ya leo bwana wametangaza orodha ya wasanii watakaowania tunzo hizo kwenye vipengele mbalimbali. Sasa kwenye orodha hiyo msanii ambaye anaongoza kuwa katika kategori nyingi zaidi ni Diamond Platnumz ambaye kutoka Afrika, na pia sorry, sio Diamond, ni kuna jamaa anaitwa Black Diamond ambaye yeye ni kutokea Afrika ya Kusini. Sio Diamond Platnumz huyu wa Tanzania, kuna msanii yuko kule Afrika Kusini ambaye anajulikana kwa jina la Black Diamond ambaye yeye ametajwa kwenye vipengele 8. Namba 2 amefuatiwa na msanii mwingine tena kutokea South Africa ambaye anafahamika kwa jina la Focalistic ambaye alikuwepo katika ile nyimbo ya Iyo ya Diamond ambaye naye pia ametajwa katika vipengele 7. Na namba 3 ni inashikiliwa na Wizkid ambaye yeye ametajwa kwenye vipengele 6. So hao ndo wasanii ambao wamekuwa nominated zaidi. Nazungumzia ni kuna huyu jamaa anaitwa Black Diamond and then kuna Focalistic pamoja na Wizkid. Kwa upande wa Tanzania orodha inaongozwa na Diamond Platnumz ambaye yeye jina lake limetajwa kwenye vipengele 6 pia, lakini pia vile vile msanii mwingine ambaye ametajwa, waliotajwa katika kipengele kimoja ni pamoja na Nandy, Alikiba, Harmonize, Darasa, CMG 255, Rosa Ree, Rayvanny pamoja na Zuchu. Kwa upande wa DJ Tanzania tunawakilishwa na DJ mmoja tu wa kike ambaye anafahamika kwa jina la DJ Senorita kutokea katika media ya Clouds FM, na pia vile vile watayarishaji wa mziki tumepata mtayarishaji mmoja tu ambaye amepata nafasi ya kuwa nominated katika hizo tunzo ambaye si mwingine bali ni Lizer Classic. Sasa hii inaonyesha jinsi gani hawa watu wanajua kufuatilia vitu kiundani zaidi, kwa sababu ukizungumzia maproducer ambao wanafanya kazi sana au wanafanya kazi nzuri kwa hapa Bongo kwa mitazamo ya wadau wa mziki wa hapa Tanzania, watasema kwamba Zombie Estukiza ndiye msanii, ndiye producer ambaye amefanya kazi sana na wasanii wengi na ameproduce benga nyingi sana kwa hapa Tanzania. Lakini hawa jamaa wameangalia nani ni fundi wa kusikiliza mziki vizuri, kufanya ile finishing katika swala zima la mixing na vitu vingine kama hivyo, yani ile sound engineering na kila kitu. Wamegundua kabisa kwamba Lizer yuko poa zaidi. Kwa hiyo basi ni kwamba Lizer bwana ndiye amepata nafasi ya kuwa producer ambaye pekee, yani katika category ya producer bora ni kwamba Lizer Classic ndiye alipata hiyo nafasi. Na pia vile vile kwa upande wa madirector bora, yani wa shoot, watu ambao wana shoot video, waandaaji wa video za muziki, amepata nafasi hiyo kutokea Zoom Extra, ambao sasa hivi hatujajua kama bado yuko Zoom Extra au la, lakini director Ken amepata nafasi pia ya kuwa nominated katika tunzo hizo za Afrima. Kwa orodha kamili sasa, kama ungependa ujue Nani kawekwa wapi, nani anashindania wapi na nafasi ipi. Nataka nikutajie hapa orodha kwa sababu nadhani Drama TZ ndo sehemu ambayo wewe unatakiwa kupata update zote ambazo zina trend, sorry, ambazo zina trend na zinafuatiliwa duniani. So nataka nikutajie hapa orodha ya category na wasanii wake na nchi zao walizotokea, lakini nitagusa vipengele ambavyo viko interested zaidi au watu wanataka kuvijua zaidi. Kwa hiyo nitakugusia zile category ambazo wasanii wetu hapa Bongo pia wapo pamoja na majirani zetu wa Kenya. So moja kwa moja tukianza katika upande wa best female, hapa kuna category hapa wameigawa ni bara la Afrika. Kuna best female in Central Africa ambapo kuna imehusisha nchi kama vile Cameroon, Gabon, Angola na nyingine kibao. Kuna best male in Central Africa ni nchi hizo hizo. Alafu kuna best artist in Eastern Africa. Yani nazungumzia kwamba ni msanii bora wa upande wa Afrika Mashariki. Sasa kwa upande wa Afrika Mashariki bwana, kuna majina hapana nchi zao. Kwa mfano kuna kutoka Uganda, huyu hapa jamaa anaitwa Afrika. Alafu kuna Karun kutoka Kenya. Alafu pia vile vile kuna mtu mwingine hapa anaitwa Nandi kutoka Tanzania ambaye ngoma yake ya Nimekuzoea imepata nafasi hiyo. And then kuna Uganda local, huyu anaitwa Rama and Makamula. Alafu kuna Rosary ana ngoma inaitwa That Girl, yeye kutoka Tanzania. Alafu kuna msanii mwingine tena kutoka Tanzania na ngoma inaitwa Body ambaye hapa si mwingine bali ni Spice Diana. Alafu kuna Low Key ya Senia kutoka Kenya. Alafu kuna Zuchu Sukari kutoka Tanzania. Kwa upande wa wasanii bora wa kiume sasa kutoka upande huu hapa wa Afrika Mashariki, hapa tunakutana na ngoma ya Nairobi ambayo ni ngoma ya Ben Soul kutoka Kenya. Kuna Darasa na Alikiba Proud of You kutoka Tanzania. Kuna Diamond Platnumz na Koffi Olomide wa kutoka Tanzania. Kuna Eddy Kenzo Weekend kutoka Uganda. Kuna Harmonize ya Awilo Longomba na H Baba Attitude kutoka Tanzania. Kuna Lil Maika, yeye ana ngoma inaitwa Konjo, huyu ni kutokea Ethiopia. And then kuna Medi ambaye yeye ngoma yake inaitwa My Wow, My Vow, sorry, My Vow. Vow ni ile vitu ambavyo watu wanazungumzaga pale wakati wanaoana. So ameandika hapa My Vow. Huyu ni Medi kutoka Rwanda. Alafu kuna Niko Sawa kutoka Kenya, huyu anaitwa Navril. Alafu kuna Rayvanny na Innoss'B Kelebe kutoka Tanzania, Sauti Sol Rumba Japani kutoka Kenya. Alafu kuna upande wa Afrika Magharibi kule, hapa tunazungumzia watu wa Tunisia, Morocco. Nadhani hata kama nikutajia hiyo listi bila shaka utakuwa hakuna mtu ambaye unamfuatilia kutoka pande zile za Egypt, Morocco na sehemu nyingine kama hizo, kutokana na muziki wao kule kidogo unakuwaga muziki yao fulani hivi kama ya Kihindi. So ukiachana na hilo, kuna upande wa South Africa pia, hii naona ni moja kati ya category ambazo ziko interested. Hapa watu ambao wamekuwa nominated katika upande wa wasanii bora wa kike, kuna wakina Cleo Ice, kuna DJ, kuna Kamo Kelly na wengine kibao. Lakini tukija katika upande wa Afrika Magharibi sasa kule ambapo tunakutana na Nigeria wengi sana ambao wamepata nafasi hizi za kwenda kugombea hizi tunzo kama vile kina Yemi Alade na Mr P, kuna Tiwa Savage, kuna Teni na Davido, kuna Tems, alafu pia kuna huyu jamaa mwingine anaitwa Niniola. Hao ni wa Nigeria ambao wamepata nafasi. Kwa upande wa wavulana kuna Jowo ya Davido, kuna DJ OJ, kuna Burna Boy, Real Life, kuna Iba, kuna Kidi na wengine kibao kama vile kina Olamide, Omah Lay ambaye alifanya kazi na Alikiba, kuna Stonebwoy na Davido, alafu kuna Wizkid, ngoma inaitwa Essence ile ambayo ilitrend sana mpaka Marekani. Alafu kuna tunzo ya kipenzi cha watu kwa upande wa Afrika, yani ile inaitwa African Fans Favorite, ambayo hii hapa bwana, hapa kuna watu kama vile wakina DJ Dad Ju kutoka DRC Congo, kuna Buju kutoka Nigeria, kuna DJ Cleo kutoka South Africa, kuna Fireboy DML kutoka Nigeria, kuna Gucci kutoka Nigeria, kuna Kiki Moteleba kutoka Ivory Coast. Alafu kuna kutokea South Africa kule kuna wakina Master KG, kuna Rexy kutoka Nigeria, kuna Alikiba ambao ngoma yake ya Jila imempa nafasi ya kuwa nominated kama kipenzi cha mashabiki.
Na wasanii wengine kibao. Lakini pia vile vile kuna album of the year, yani album bora ya mwaka. Kuna Twice as Tall, hii hapa ni ya Burna Boy kutoka Nigeria. Kuna A Better Time ya Davido, kuna Fally Ipupa ngoma yake inaitwa, kuna Fally Ipupa alitoa albamu yake na pia imekuwa nominated inaitwa Toko Seal kutoka DRC Congo. Alafu kuna album nyingine hapa inaitwa Carpe Diem ambayo hii hapa ni ya Olamide kutoka Nigeria, na Wizkid pia na album yake inaitwa Made in Lagos, na Sila kutoka Nigeria album ya Tiwa Savage. Lakini pia vile vile kuna Best African DJ. Bwana, kuna Best African DJ ambapo hapa bwana kuna watu kama vile wakina, yani hapa ni ma DJ bora ambapo kuna DJ Mo Green kutoka Algeria, kuna Black Coffee kutoka South Africa, kuna DJ Cuppy kutoka Nigeria, kuna DJ Impossible kutoka Angola, kuna DJ Kawaiza ambaye yeye huyu ni kutoka Nigeria, alafu kuna DJ Mixer Pina, huyu ni kutoka Cote d'Ivoire, alafu kuna DJ kutoka Tanzania anaitwa DJ Senorita, alafu kuna DJ Slay kutoka Ghana, Spino kutoka South Africa, kutoka Nigeria, and then Major League DJs ambao huyu hapa ni kutoka South Africa. Lakini pia vile vile kuna best duo au group, yani kuna makundi au kolabo bora ambapo hapa kuna kolabo kibao zimeingia kutoka sehemu tofauti tofauti kama vile Nigeria kuna kolabo inaitwa Pronto ambayo hapa ni ya Omah Lay pamoja na Ajebo Hustlers, alafu na nyingine kibao. Lakini pia vile vile kuna best African rapper, yani marapa bora wa Afrika, ambapo hapa bwana katika hii category tunakutana na mtu anaitwa AQ ambaye anatokea Nigeria, alafu kuna Wavy, hii hapa ni Khaligraph Jones kutoka Kenya, alafu Nigeria kule tena kuna jamaa anaitwa Venta Sarkodie kutoka Ghana. South Africa kule kuna jamaa anaitwa Nasty C, moja kati ya marapa bora sana ambao alishawahi kuaga na kushika nafasi ya kwanza katika marapa bora Afrika, Nasty C. Lakini pia vile vile kuna video bora ya mwaka. Katika upande wa DJ wa video bora kuna Danny Twitch ambayo hapa ni video ya kina Bema Loaded, Fally Ipupa pamoja na Diamond Platnumz. Hii ni kutoka Nigeria. Kuna huyu ni director ambaye ametumika, lakini pia vile vile kuna director Kenny pia ameingia kutokana na ile video ya Wa ya Diamond Platnumz pamoja na Koffi Olomide na madirector wengine of course. Lakini pia vile vile kuna magrupu bora bwana, kuna magrupu bora katika sorry, hii category naona hapa Mtanzania hamna hata mmoja, lakini kuna best artist ambaye pia vile vile African dance or choreographer, yani kwa upande wa ngoma bora ya kuchezeka yani. Hapo kuna ngoma ya Wa ya Diamond Platnumz imeingia hapo katika hiyo category. Lakini pia vile vile kuna category ziko nyingi sana. Hii imekuwa Afrima sasa hivi imekuwa na category nyingi mno, lakini all in all nimejaribu kukuletea kwa ufupi, lakini kwa update zaidi kuhusiana na tunzo hizi, jinsi ya kupiga kura na nani atakayechukua ushindi katika baadhi ya hizo category, nitakuletea pia update hiyo. Cha msingi zaidi, weka maoni yako, like na kushare.